Hassan alituletea shilingi milioni 600 kwa ajili ya shule yetu hii ya sekondari, na kwa kushirikiana na mwenyekiti wa halmashauri chini ya usimamizi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Namtumbo, mzee wetu Zuberi Saidi Lihui, na watendaji wa halmashauri na mkuu wetu wa wilaya ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, wamesimamia vizuri sana ujenzi wa shule hii na mpaka sasa hivi imefikia hatua hii. Tumejenga shule hii ya sekondari ya Mputa hapa. Hii yote ni juhudi na za utimizi wa sera za Chama cha Mapinduzi anazozifanya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi wawakilishi wa wananchi, mimi nikishirikiana na mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wote wa halmashauri chini ya usimamizi na uongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya. Kwa hiyo tunasimamia miradi hii. Miradi hii iko ya kutosha katika elimu. Ametujengea kipindi hichi shule hizi ziko nne. Kuna shule hizi hapa mbili, kuna shule ya sekondari pale inaitwa Suluti, inaitwa Vita Kawawa Secondary School, lakini tuna shule ya sekondari ya wasichana inachukua watoto wanafunzi 1200, shule mpya kabisa na imejengwa kwa shilingi bilioni 4 na milioni 100. Na kwa hiyo katika kipindi hiki Mheshimiwa Rais ametujengea shule nne za sekondari kama mnavyoziona hapa.
Namshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea miradi mingi katika wilaya yetu ya Namtumbo ambayo kila kona ya wilaya hii kuna miradi. Na leo tuko kwenye shule hii ya Mputa Secondary School ambayo tumeletewa zaidi ya milioni 600 na akili tayari watoto wako wanaendelea na masomo. Kwa hiyo tunatoa pongezi kubwa kwa rais wetu, lakini namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa misukumo mbalimbali katika maeneo yote ya bunge ya kutafuta fedha ya kuhakikisha kwamba hii wilaya inapata miradi na inatekelezeka hiyo miradi yake. Lakini namshukuru kwa ushirikiano wa kuisimamia vizuri hii miradi ambayo iko mingi na tunaendelea nayo, na mpaka sasa nafikiri tuko kwenye hatua mbalimbali. Kuna shule ambazo tulizopewa kama 4 5 tayari ziko kwenye hatua ya masomo, yani zimekwisha, na kuna madarasa na kuna shule nyingine ambazo tumepewa ziko kwenye hatua ya ujenzi ambao unaendelea, na zahanati na vituo vya afya karibu karibu vyote ambavyo tulipewa tayari vinaendelea na utekelezaji wake na watu wanaendelea kupata huduma mbalimbali. Hiyo namshukuru kwa msukumo wake mkubwa wa kuhakikisha anawajali wananchi wake wa Namtumbo kama mbunge